Na mkurugenzi wa BUTA VICOBA Endelevu Bi Semeni Gamba wakati akisoma risala yake katika maadhimisho ya mafanikio ya BUTA VICOBA Endelevu mkoani Morogoro. Aidha, amesema lengo kubwa la BUTA VICOBA kutoa jukwaa la vijana la kijamii, mpango wanachama wengi wameelekeza rasilimali ndogo walizonazo na kuzitumia kwa faida kubwa.
Kuwekeza rasilimali ndogo walizonazo na kuzitumia kwa faida kubwa kama wanachama na kuweza kunufaika na mafunzo ya kifedha, mikopo nafuu, fursa za ujasiriamali ambazo zimeleta mabadiliko makubwa katika maisha yetu na familia zetu. Na leo hii BUTA VICOBA imekuwa kimbilio la wengi, hususani wale wenye vipato vya chini wanaotafuta mbinu za kujikwamua. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka 7 sasa BUTA VICOBA Endelevu imekuwa ni mwanga katika jamii nchini Tanzania. Tumeweza kujenga uwezo wa wananchi kupitia vikundi 340 vya vikoba vyenye jumla ya wanachama 10,500 katika mikoa mbalimbali kama vile Mbeya, Tanga, Njombe, Ruvuma, Arusha, Kigoma, Morogoro. Tunajivunia mafanikio haya makubwa na tunalenga kuendelea na kupanua wigo mkubwa kabisa ili kuweza kufikia mikoa mingine.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mvomero Judith Nguli kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima amesema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua na kuthamini juhudi kubwa zinazofanywa na wananchi katika ujasiriamali na watu wote waliojiunga na vikundi mbalimbali, hivyo waendelee kutumia fursa mbalimbali za uwekezaji katika mkoa wa Morogoro.
Aidha, tunaendelea kushukuru serikali. Serikali imeendelea kufanya kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo kuhamasisha masoko ya kidigitali. Tunaona kipindi cha hivi karibuni Chama cha Wafanyabiashara Wanawake ikishirikiana na Wizara ya Fedha wamefungua mtandao wa kidigitali unaojulikana kama ISOC application, ambayo hii ina lengo la kuwezesha wanawake kupata masoko ya bidhaa kupitia simu zao za mikononi. Twendeni huko BUTA tukajiunge, tuendelee kutanua wigo, wale wafanyabiashara waweze kupata masoko. Lakini naomba kutoa wito kwa wadau na jamii kwa ujumla kuendelea kushirikiana na wajasiriamali wale na kujenga walio katika vikundi mbalimbali ikiwemo nyinyi BUTA.
Awali akitoa mada ya kilimo na ufugaji, Bi Samasawe kutoka shirika la SAT amesema wao wanawajengea uwezo wa wakulima na wafugaji ili waweze kushiriki kikamilifu kwenye mnyororo wa thamani na kuwapa elimu ya utunzaji wa fedha.
Pia ni elimu ya vikoba tunaitoa. Kwa hiyo mojawapo ya kitu ambacho tunaweza tukafanya kama maboresho ni kuangalia ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukashirikiana na BUTA VICOBA Endelevu ili elimu ya vikoba ambayo inamwezesha mama, na tunajua mama ndio mlezi mkubwa katika familia. Watoto wakikosa chakula mezani, mara nyingi wanaona mama ndio ambaye hakutimiza wajibu wake. Kwa hiyo mama akiwezeshwa, kila kitu kwenye familia inaenda sawa. Kwa hiyo kuboresha mashirikiano na taasisi zinazowahudumia pia jamii ni mojawapo ya mambo tunayofanya SATI.
Nao wanachama walionufaika na hisa zao wamesema matarajio yao makubwa ni kuwa na vitega uchumi vikubwa, huku diwani wa kata ya Kilakala manispaa ya Morogoro Martin Kanga amesema kumekuwa na changamoto nyingi kuhusu mikopo ya kausha damu. Taasisi ya BUTA kwa kuliona hilo inawajengea uwezo wa kina mama kwa kuanzisha vikundi na kuvisimamia.
Kumekuwepo na changamoto nyingi ya wananchi kuhusu mikopo ya kausha damu. Kwa hiyo kutokana na wananchi malalamiko mengi, sasa taasisi ya BUTA inawasaidia wakina mama, inawasaidia vijana pamoja na watu wenye ulemavu kuwajengea uwezo, kuanzisha vikundi, lakini pia na kuvisimamia, kuhakikisha kwamba vikundi hivi vinasimama kupitia zile hisa zao wanazoweka, wanaweza kujikopesha wenyewe na hiyo riba wanajipangia wanakikundi wenyewe.
Zingatia utaratibu leo leo kawaida, na matarajio yetu, labda nijibu hapo. Matarajio yetu ni kwamba tunatamani ndani ya mwaka sasa, ukiisha mwaka huu tunahitaji kuwa na gari nyingine. Mwaka ujao tunahitaji kuwa na gari nyingine. Tumeweka matarajio ya kila mwaka kuwa na gari, kwa sababu mpango mkakati wa gari hii tulipanga mwaka jana, kikao kikuu cha mwaka jana ndio kimepitisha, tukafanikiwa na tukafanya. Na sasa tunakwenda kwenye kikao kikuu ambacho kinafanyika mwezi wa 10. Mpango wake mkakati pia ni kuwa na gari nyingine.
Na biashara ndogo ndogo na wenyewe anajua, ndio maana nikamhamasisha. Na kuna mlemavu mwingine yuko pale ameingia juzi, nilimhamasisha naye nikamwambia mimi mpaka nilikofikia hapa, mimi kwanza najitoa, mimi nafanya biashara, mimi huwa siombi, mimi sio tegemezi. Na mtoto wangu mmoja na namsomesha, amemaliza chuo diploma na nataka aendelee na degree. Kwa niaba yangu mwenyewe, mtoto hana baba wala nini, lakini mimi mwenyewe napambana. Mwanangu kuanzia form 1 mpaka amefika form 4 amemaliza, nimempeleka chuo diploma na amemaliza, na sasa hivi nataka nipeleke degree kwa niaba yangu mwenyewe bila kusaidiwa na mtu yeyote. Na ndio maana huwa nahamasisha hata wanawake wenzangu, hata wenye miguu yao, jamani, tufanyeni kazi, tufanyeni biashara. Mimi nafanya biashara, mimi nalima.